Inafahamika kila mtu ana taaluma fulani, lakini kiukweli hata mimi taaluma yangu kubwa sana ambayo napenda kuitumia ni kuhusiana na masuala ya simu. Leo ile nimewaleteni application inaenda kwa jina la Hide Chat Name. Application hii inahusiana na wale wanaotumia WhatsApp na ina faida sana kwa watu ambao hawapendi kuonekana kwamba wanachati na nani, hasa wanapokuwa karibu na watu wao, labda wa kimahusiano au wanapokuwa katika mikutano au wanapokuwa katika sehemu ambayo ina jamii ya watu wengi ambao wanaweza kutumia simu yake au kuchungulia wakati anafanya shughuli fulani, labda darasani na kadhalika. Kwa hiyo application hii ingia, inapatikana Play Store, lakini vile vile kuna link hapo chini unaweza kuclick na ukaidownload. Baada ya kuinstall application hii kuna vitu ambavyo nitakuelekeza vya kufanya. Kuna sehemu ya customize hapa kama inavyoonekana. Hapa andika fake name ambayo unataka wewe kuitumia, mtu asijue kwamba unachati na nani. Labda mimi fake name yangu nachagua kwamba labda ninayechati naye ni labda anaitwa Rebo. Sawa? Baada ya kuandika Rebo, nitashuka chini hapa panapoonekana. Hapa panapoonekana ni saizi hii ya juu ya skrini ambayo nataka iwe inafanana na ile ya WhatsApp yako. Kwa hiyo nashauri tumia 24. Lakini chini kabisa kuna change the icon. Kwa hiyo hapa chagua picha utakayotaka kuweka. Ukimaliza utasave. Sawa? Baada ya kusave hapa chini utachagua kwamba huyu mtu atakayechungulia kwamba unachati na nani afahamu kwamba wewe unachati naye yuko online au ana typing au iwe empty. Lakini mimi labda anachagua kwamba atakayechungulia kwamba aone kwamba anachati na nani nitaweka typing. Baada ya kumaliza hapo nitasema save hapa juu. Na baada ya kusave unaweza kuona kwamba hapa juu jina limebadilika ni Rebo, ana typing na picha hii hapo. Kwa hiyo nikimaliza nitarudi nyuma hatua moja. Kuna hii sehemu iliyoandikwa start na stop. Kwa hiyo nakushauri unatakiwa uweke start ili kutengeneza huu mduara unaonekana hapa pembeni kushoto. Na vile vile unaweza kufanya fake lock katika Facebook nani WhatsApp yako kama hivi. Kwa hiyo unapo unaweza kuweka start au ka stop. Kwa hiyo mimi naweka start. Baada ya kumaliza nenda kafungue application yako ya WhatsApp. Aha, unaweza ukauona. Sasa nachagua mtu ambaye nataka ni chati naye na watu wasijue kwamba na chati na mtu wa namna gani. Kwa hiyo labda hapa unaweza kuona mfano Baby G hii hapa. Lakini kwa sababu sitaki watu wajue na chati na nani, unaweza kuona hapa juu inaonekana imeandikwa Baby G, lakini kiukweli naweza kuhide hiyo sehemu ya juu, mtu akichungulia sijue kwamba na chati na nani. Kwa hiyo nitakachofanya ni kuclick hii sehemu ya kijani inaonekana kushoto kwako hapa. Kwa hiyo utaona jina limebadilika na picha imebadilika na anaonekana kwamba huyu mtu ana type. Kwa hiyo mimi naweza nikawa na chati na mwingine akachungulia akajua kwamba na chati na mtu wa kawaida, lakini kumbe mimi ndo nakuwa nafahamu kwamba wakati huu na chati na nani. Kwa hiyo kiukweli hii ni trick mpya nimeamua kuwaleteni, na hapa ndio SN Grafx and Android Solution. Kama una swali basi hakikisha unaacha comment hapo chini ili tuweze kusaidiana. Kama una maoni na vingine basi fanya ili kuboresha, kila mmoja aweze kuvutiwa na hii taaluma ambayo unakuwa nawaletea. Kwa hiyo nashukuru kwa kutenga muda wako na kutazama video hii. Asanteni sana.